That force made me to sit down.
Were other people assaulted?
Very, very slaps and canes.
And who was issuing instructions?
CS Ruku himself was slapping them.
Your Lordship, I would wish to...
Yes, only one question. You recall Mr. Kamotho asking you whether you are lying on your stomach or you are crying? Yes?
Yes.
Confirm that at no given time were you lying in state and that you witnessed everything, correct?
Yeah.
Thank you.
I confirm.
I don't know what to record on that one.
It's done.
I'll just record the nil. Any other witnesses?
Yes, Your Honor, I think we can have this witness discharged. We'll be subpoenaing our next witness.
Thank you, Mr. Is it Duncan?
Thank you. Thank you, Dan.
Dan.
Yeah.
Okay, thank you. PW7.
Habari yako?
Mzuri.
Utatumia lugha gani?
Kimbere.
Kimbere. Kimbere yuko hapa.
Witagwo atia?
Simon Kariuki Namo.
Simon, nitugukibitithia ukiriria kirikaniro kiu. Cokera uguo ngukwira, uga nirebita.
Nirebita.
Wira uria ngwaria mbere ya igoti.
Wira uria ngwaria mbere ya igoti.
Ni wa uma.
Ni wa uma.
Uma mutheri.
Uma mutheri.
Ngai ndethia.
Ngai ndethia.
Tafadhali elezea koti majina yako kamili.
Simon Kariuki Namo.
Simon
Kariuki Namo.
Simon, wewe ni mkazi wa wapi?
Gitibori.
Eneo bunge la?
Bunge la Mbeere North.
Simon, umeelezea koti kwamba utakuwa na
Yes,
My Lord, I have witnessed the witness being sworn in In a vernacular language, but then he has suddenly switched to another language different from which he purported to understand.
in Kimbere. Yeah.
His affidavit is sworn in the English language, so we might require some guidance as to the language that the witness will be using, so that we are able to appreciate the various elements. Because if he is illiterate, then it's also good that we are aware, so that we handle him as illiterate. If he is partially educated, we can adjust accordingly. And if he is highly learned, again, we can know the standards to apply.
Is he speaking in Kimbere or not? Is it you?
Yeah. The indication is that he's very fluent in Kimbere, partially Kiswahili. We had alerted the court that because we don't want to take too much time, what he can understand in Kiswahili, we can move. But if he can be consistent in Kimbere, it's well and good, but we thought it would take more time.
It will take more time. You have to Decipher what he is saying and translate it.
Yes, and my Lord, we had actually talked to our learned friends for the respondents early in the morning and alerted them about it. We said that we'll have a, Mr. Gashufa, we spoke. I told you we'll be having people who will be speaking Kimbere.
But he seems to be capable of speaking Kiswahili, so why doesn't he continue?
Kiswahili. Yeah.
It's one of the languages of the court.
Yeah. And whatever he doesn't understand, we had told him, what you don't understand in Kiswahili, just ask somebody to repeat or even translate.
That's fine. That's fine. No problem. If the only way he can express a certain thing is in Kimbere, the court interpreter, Sylvia, just for your record, will be able to do that for us.
Yes. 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 Very well, my lord.
But he sounded like he's quite capable of speaking Kiswahili.
Yeah.
So let's proceed the way you are going.
Very well. So, Mr. Kamotho, I hope you're comfortable with Kiswahili.
Let's proceed, Wathuta.
Very well.
Thank you, my Lord. Kamau for Karuthi for petitioner. Also, just for the attention of the court, up to that point, he was just responding to proper nouns. That is Gitiburi, Mbeere North. I had not asked any substantive question.
Just proceed where he is unable, then the language will be taken over.
Yeah. Yes. Thank you, my Lord. Bwana Namu, uliweza kusajilisha katika koti hati ya kiapo ama ile affidavit?
Nataka kuongea Kimbere mimi.
Yeah, jibu na Kimbere kama umeelewa swali langu.
Sikuelewa.
Uraurwo kana kwina affidavit kana mwivito waku aretire mbere ya igoti, uretete mbere ya igoti.
Eh.
Ni kweli nimeleta affidavit yangu mbele ya koti.
Na hiyo affidavit ndio hiyo iko mbele yako. Ya,
Na affidavit iyo ni iyo ĩ mbere yaku bau. Urorwo bau.
Ndio.
je, ungetaka kuitoa kama ushahidi katika hii kesi?
Riu mwivito ucio waku kana affidavit yaku no wende kumiruta guku igoti-ri iri wira waku.
Eh.
Ningependa kuitoa hiyo affidavit yangu kama ushahidi mbele ya koti.
Umesajilishwa kama mpiga kura, na kama umesajilishwa unapiga kura katika eneo lipi?
Getiburi.
Naam. Katika hati yako nataka tuende haraka haraka.
What page is this affidavit?
Page 83 of our bundle. Unaielewa ile hati yako vizuri?
Affidavit ino yaku nuramielewa wega biu.
Haya, katika ile hati yako umezungumzia kuhusu Waziri Geoffrey Ruku katika ile exercise ya uchaguzi. Tafadhali elezea koti ile iko katika hiyo hati na kile kilichotendeka pale Gitiburi wakati wa uchaguanaji.
Urerwo atiriri thiini wa affidavit ino yaku kana mwivito uyu waku niwaritie iguru ria CS Ruku numugwetete thiini wa affidavit yaku muthenya ucio wa kithurano. Riu urerwo utaririe ni ndu kiathire na mbere muthenya ucio wa kithurano pale Gitiburi.
Okay, thank you. Naokire kiroko tene
Hiyo siku niliamka mwendo wa asubuhi.
kindu 6 uguo thaa ithinasara
Niliamka mwendo wa 6 am.
nondu kwi vandu nendaga kuthie.
Bwana Namu, tafadhali twende tu kwa yale yalitendeka pale, yale umeweka katika affidavit yako wakati baada ya kutupa kwa kura. Hiyo ndio nataka tuelewe kile alifanya.
Urerwo tuthie straight thiini wa affidavit yaku maria wandikithirie warikia kuvura kura kana uria wathire na mbere iguru ria wikia wa kura muthenya ucio.
Okay, thank you. Thank you. Narikia gwikia kura yakwa
Nilipomaliza kupiga kura,
ninathiire mucii, ninavurire kura nginenuka mucii.
mimi nilipiga kura na nikaelekea nyumbani.
Na ngithii kuruta wira wakwa.
Nikaenda kufanya kazi pale kwangu nyumbani.
Ciakinya thaa 10
Na ilipofika mwendo wa saa 10
ngiumira ringi
nilitokea tena
nthie ngone kura igitarwa.
niweze kuangalia ama kushuhudia kura zikihesabiwa.
Turi vau nitwekarangire igikinya thaa 11
Tukiwa mahali pale tulikaa hadi mwendo wa saa 11
gituo gikivingwa
na kituo kikafungwa.
na ugituika nimavewa ndagika 30, break ya 30 minutes
Ndipo ikawa walikuwa wamepewa muda wa 30 minutes break ili waweze kuja kuendelea na shughuli ya kuhesabu kura.
niguo moke matare kura. Ndagika 30 ni ciathirire.
Hizo 30 minutes zilikamilika,
Riria ciathirire
na zilipoisha
andu makiambiria kuria kaigatarwa na ndagika 30 ni ciathira.
watu walianza kuwa na wasiwasi na wakijiuliza kwani kura zitahesabiwa saa ngapi, kwa vile 30 minutes zilikuwa zimelapse.
POC wa no akakirire tu agikaranga agicoka athumburwa muno akiuga kwi order yauka yauga itigukunurwa mathanduku ici kura ici itigutarwa CS Ruku atai mukinyu.
Yale maswali yalipoulizwa, yule PO alikuwa pale, alinyamaza, lakini aliposumbuliwa sana ndipo alisema ya kwamba kuna orders ambazo zimepeanwa ya kwamba hakuna kuhesabu kura kama CS Ruku hajafika.
Wabu abu makiambiria kwibariria
Hapo ndipo walianza kujitayarisha,
magiakia taa makiambiria kugwatia taa iria igwatagua
wakaanza kuwasha zile mataa huwa zinawashwa.
imwe igiakua igisetwo wega
Moja iliwashwa na ikasetiwa vizuri,
iyo ingi igiakua igicoka igikunurwa.
lakini hiyo ingine iliwashwa na ikafunguliwa.
Yakunurwa mwaki ukiambiria kuma
Na ilipofunguliwa moto ilitokea,
wa andu makiambiria kuga mbu.
na ndipo walianza kupiga nduru.
Ndagika itathirite kinya 6 andu maokire ingi mena CS Ruku makuite miti ya macembe makiugaga mbu nao.
Kabla ya dakika 6 kuisha, watu wengine walikuja pamoja na CS Ruku, na pia wao walikuwa pia wanapiga nduru.
Magioka matonyete ku kura ciari na
Walikuja na wakaingia mahali kura zilikuwa, wakachukua box
magioca box na makimitonyia ngari-ri
na wakaweka kwa gari.
na taa igicoka ikirutwa nja yo yakanaga.
Na ile taa ilikuwa na moto ikatolewa nje.
Wa andu makiambiriria mbara ku andu makiambiriria kuribwa riu.
Just tell him to stop tapping his feet. It's a bit irritating.
Utige gwikaika maguru maku kana kwambira.
Oh, sawa sawa.
So CS Ruku and other people came to the station.
Riu CS Ruku na andu mengi ni mauka ngina mbere kumagia vau.
Magioka magioca acio maokire na moka marikite magitonya kuu kura ciari na kuu kwai na mwaki.
Hao watu walikuja wakaingia mahali kura zilikuwa, mahali ambapo kulikuwa na moto, wakachukua box
Magioca ithanduku magitonyia ngari-ri
na wakaweka kwa gari,
wa andu makiambiria kuribwa riu kuu.
na ndipo watu walianza kuchapwa.
Riu mambiriria kuribwa agent uria wai wa Karisi kuu akinengera kabuku karia nako akimbira nthie ngakathithe nthie nako tondu avota gucunwa.
Watu walipoanza kuchapwa, kulikuwa na huyu agent wa Karis ambaye alikuwa pale ndani, ndipo alinipatia kitabu, kile kitabu alikuwa nacho, akanielekeza kwamba niende nifiche hiyo kitabu kwa vile angeweza kunyang'anywa ile kitabu.
Who's this?
Agent wa Karis.
Does he know him?
Nomwese anamjua.
Anaitwa nani?
Michael Muriithi.
Etagwata huyo agent anaitwa Michael Muriithi.
Riria ndathire nekarangire muno na kuu tondu kura kunegenetwe
Na je, Bwana Namu, na huyo Michael Muriithi mnajuana, mna uhusiano wowote ama namna gani?
ni watu wa area moja tu.
Muulize vizuri.
Uraurwa Michael Muriithi ni mwicene kana mwicene atia nake kana mwice atia?
Ni mwisi tondu twi area imwe twi Gitiburi area.
Mimi namfahamu Michael Muriithi kwa vile ni mtu wa area, ni wa hiyo Gitiburi area.
Endelea.
Nathie nekarire muno tondu kwaribanitwo muno gukiugagwa mbu Ninathire nyunjure ya irathi naku vuva na ngikara naku uguo muno ngicoka riu.
Mimi nilipoenda nilikuwa pale nyuma ya madarasa na bado watu walikuwa wanapigwa sana, so nilienda na nikakaa pale kwa muda.
Riria neguire mbara yathira na ngigua andu macukuma merwa macoke kuria ngitire nja.
Na vita ilipoisha tukatulia na watu wakasukumwa wakaambiwa watoke nje.
Ngicoka nethire nja gutina andu vau vatina andu mwena ucio wa kura ciataragirwa.
Niliporudi hapa mahali kura zilikuwa zinahesabiwa nilipata hakukuwa na watu.
No CS Ruku wae kuo na jeshi yake vau security yake.
Ni CS Ruku tu peke yake na jeshi lake walikuwa tu pale.
Riria mamonire
Na waliponiona
akiuga mbitwe
alisema niitwe.
niingie ndani, niingie mahali kura zilikuwa zinahesabiwa.
Aliponiona alisema niitwe na akasema niingie ndani mahali kura zilikuwa zinahesabiwa.
Asante sana. Na kwa hivyo ni ushahidi wako ya kwamba wakati kura zilikuwa zikihesabiwa ama ile shughuli ya kura ulikuwa mahali pale.
Koguo ni wira waku ati kura igitarwa wari vau.
Na hivyo.
Hiyo ni ushahidi yangu ya kwamba kura zilipokuwa zikihesabiwa nilikuwa mahali pale.
Naam, na kwa ushahidi wako ile activity ama ile shughuli ya kuhesabu kura ilifanywa namna gani?
Riu kulingana nawe riu utari ucio wa kura wathire na mbere atia?
Natonya nethire kura imbite metha igwatanitwe na kura igitwo box, yani kura igitwa itarwe.
Nilipoingia pale nilipata meza zimeunganishwa pamoja na kura zilikuwa zimemwagwa pale juu ili ziweze kuhesabiwa.
Ndagika kidogo matayambiri gutara CS Ruku akiuga kura itonywe stream iria ingi itarirwe vamwe itigutarwa kando kando.
Na muda kidogo kabla ya kura kuanza kuhesabiwa ndipo CS Ruku alisema kura zijumuishwe zipelekwe stream moja, hazitahesabiwa kando kando.
Igicokua box ringi na igitwarwa stream iria ingi ciatwarwa tukithira icio nacio ciaimbite matari.
Ndipo kura zilirudishwa tena kwa box, alafu zikapelekwa kwa hiyo stream nyingine ambapo tulipata pia wao walikuwa wamemwaga kura tayari kuhesabu.
Igithii igitwa.
They were put in the box from where?
Ciekirwo box ile ciumite ku?
Icio cietitwe methari stream 2.
Hizi kura za stream 2 ambazo zilikuwa zimemwagwa kwa meza ndizo zilirudishwa kwa box ili ziweze kupelekwa kwa hiyo stream nyingine ziweze kuhesabiwa kwa pamoja.
Ciathii gutarwa ciataragwo uguo tu ikiragwo ino ni ya Karisi, ino ni ya ng'ania, uguo uguo tu ikiovanagua.
Na zilipokuwa zinahesabiwa ati ciataragwo atia?
Woca uguo maclerks ndio waliwekwa walikuwa kwa hiyo meza. Maagent macio maingi maigitwe kando no matia ingi mekarite naku kando. Riu nathire ngijiunga na acio ingi naku kando. Ciathi gutarwa ciocagwo uguo ino ni ya Karisi ikinenganwa ino ni ya ng'ania uguo uguo. Mundu umwe akirwo cia Karisi, ucio ingi nake akirwo cia ucio ingi uguo uguo makigayana uguo maclerks. Alafu ciatarangwo igituika ni ciovwe cia Karisi yavwe 55.
Igoti rirenda kuandika uguo. Na nilipoenda pale nilipata clerks walikuwa wamekaa kando. Hapa karibu na kuhesabu palikuwa tu na clerks ambao walikuwa tu wanahesabu kwa hii njia na naeleza koti. Tonia ati
Woca uguo.
walikuwa tu wanachukua tu.
Ucio niwe woce ya Karisi, ucio cia Leo wa Muthende, ucio cia acio ingi uguo tu yoca ikinengerwo gaku ni ya Karisi uguo tu.
Ilikuwa inahesabiwa kwa jinsi ya ikichukuliwa, ikionekana ni ya Karisi inapatiwa mmoja, ikionekana ni ya Leo wa Muthende inapatiwa mwingine, hivyo hivyo.
Na kulingana na wewe, hiyo hesabu ya kura ilitendeka vile inavyofaa?
Kulingana nawe utari ucio wa kura wathire na mbere na uria kwagirire? Kulingana nawe.
Aca eka.
Kulingana na yeye, hiyo kuhesabu wa kura haikuendelea kwa njia iliyofaa.
Kwa nini?
Niki?
Nundu rindi ingi monaga kura igiocwo igikwo uguo andu onthe makiona ni yao.
Kwa vile hiyo wakati mwingine kura huwa inachukuliwa, inaonyeshana kwa uwazi na kila mtu anaona.
Je, ulikuwa agent wa mtu yeyote pale katika ile station ya Gitiburi 1 ama 2?
Wari Wa mundu wa wonthe?
Eka.
Mimi sikuwa agent ya mtu yoyote.
Na je, uliweza kuweka sahihi yako katika stakabadhi yoyote katika ile polling station?
Na riu niwavotire gusaina karatathi wa konthe varia polling station?
Ndia saini wanari.
Sikutia sahihi yoyote katika stakabadhi yoyote pale polling station.
Umeelezea koti kwamba kulikuwa na dosari ama shida katika ule uhesabu, ile kufanya ile hesabu ya kura. Je, uliweza kumripotia mtu yeyote, na kama uliweza, hasa yule petitioner katika hii kesi?
Urauga tondu wauga kwari na thina thiini wa utari wa kura, niwavotire kuvurira mundu wa wonthe kana kuvura ripoti wa yonthe kana niwavotire kuvura ripoti wa yonthe?
Ninaburire.
Niliweza kupiga ripoti yoyote.
Kwa nani?
Wavurire ripoti kuri u?
Nambirie chief agent.
Nilipiga ripoti ya kwanza kwa chief agent
Na ingi ngivurira petitioner Karisi.
na hiyo ingine nikaeleza Karis ambaye ni petitioner.
Katika hiyo hati yako ya kiapo umeongelea kuhusu yule agent wa chama cha Safina. Je, ulimfahamu?
Thiini wa affidavit yaku ni wariritie agent uyu wa kiama giki gia Safina. Numwici? Namfahamu huyo agent wa chama cha Safina.
Kwa kifupi sana, nini kilimfanyikia pale wakati ule?